Ndugu zangu waandishi wa habari, nimekuja hapa mbele yenu leo kwa ajili ya kuwapa taarifa kuhusiana na tamasha la tatu la utamaduni wa kitaifa litakalofanyika katika mji wa Songea, manispaa ya Songea mkoani Ruvuma. Tamasha letu litafanyika kwa takriban siku 4, litaanza tarehe 20 na litafika kilele tarehe 23. Tamasha hili ni tamasha la tatu. Tamasha la kwanza tulilifanya Dar es Salaam mwaka 2022. Tamasha la pili tulilifanya Njombe mwaka 2023 na tamasha la mwaka huu tunalifanya Songea mkoani Ruvuma, litakuwa ni tamasha la tatu. Tamasha hili litafunguliwa na Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro, waziri wetu wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, na kilele chake tarehe 23 litafungwa rasmi na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tamasha limebahatika kupata ugeni huu mzito na tumeona tuchukue nafasi hii kuwajulisha Watanzania wote kwamba tunalo tukio hili kubwa na muhimu, kwa sababu utamaduni kwa nchi yetu ndiyo kila kitu, na Watanzania tuna kila sababu ya kujivunia, kuulinda, kuuendeleza na kuhudumisha utamaduni wetu. Tunafanya tamasha hili la tatu tukiwa na mafanikio makubwa kutoka kwenye matamasha mawili yaliyopita. Tamasha la kwanza lililofanyika Dar es Salaam, washiriki walioandikishwa walikuwa takriban 16,500. Tulipokuja kufanya Njombe tukapata ongezeko hadi kufikia washiriki 17,123. Hii ya Songea tunatarajia iende mara 5 zaidi. Tutakuwa na watu wengi. Hiyo ni ukiachilia mbali wananchi ambao watashiriki. Kwa hiyo ni tamasha kubwa, kwa sababu sisi Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, kwa maelekezo tuliyoyapata kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, tunataka ajenda ya utamaduni iwe moja ya ajenda kuu za Watanzania. Utamaduni wetu ndio maisha yetu. Tusipousimamia vizuri ukapotea, tutakuwa tumepoteza identity, utambulisho wa taifa letu. Utamaduni wetu ndio utambulisho wa taifa letu. Na sisi tumedhamiria kupitia bidhaa hii ya tamasha la utamaduni la kitaifa tuwakumbushe Watanzania juu ya uzuri wa utamaduni wetu. Tuwakumbushe Watanzania juu ya jukumu lao la kutangaza utamaduni wao. Na hili tunalifanya, na mwaka huu kauli mbiu yetu itakuwa ni utamaduni wetu ni utu wetu, tuuenzi na kuuendeleza. Tamasha la mwaka huu litakuwa na vionjo vya kipekee na mahususi kwa kuwa tumedhamiria kulifikisha tamasha hili kwa jamii, na jamii kupitia shughuli zake iweze kuonesha yale ambayo yanafanya. Na niwaonyeshe baadhi ya vionjo vitakavyokuwepo kwenye tamasha hili. Tamasha litakuwa na mirindimo ya kiasili kuanzia mavazi, maonesho, visasili na visakale ambavyo vijana wa mwaka 2000 hawajawahi kuvisikia. Lakini pia tamasha litakuwa na zaidi ya vikundi 25 vya kutoka Tanzania bara na Tanzania Zanzibar. Vikundi hivyo ni vya sanaa ya asili, ubunifu, utamaduni na muziki wa kizazi kipya. Tunataka tutumie sasa muziki huu tunaita kizazi kipya, lakini hasa tutajielekeza kwenye singeli. Singeli tunataka, unajua singeli ndio muziki wa Tanzania. Yaani singeli ni ya Tanzania, sio sehemu nyingine. Na sisi wizara tunataka kupromote hiyo bidhaa, tuionyeshe dunia kwamba huu ni muziki wa Tanzania na sio muziki wa sehemu nyingine yoyote. Sasa kwenye matamasha yetu ya utamaduni, singeli itakuwa ni moja ya bidhaa ambazo tutazitumia. Kwa hiyo mje muwaone vijana wetu wanaoimba singeli watakapokuwa wanakiwasha pale uwanja wa Majimaji na maeneo ambayo mengine tutayaandaa kule Songea wakati wa tamasha hili la tatu la utamaduni. Tamasha pia litakuwa na mashindano ya uhifadhi faafu wa ngoma za asili kwa vikundi 25 vya Tanzania bara na visiwani. Hapa naomba nieleweke, hatuendi kushindanisha vikundi vya ngoma za jadi, kwa sababu kila ngoma ya jadi ina thamani kwa jamii husika na huwezi kuzishindanisha. Hapa mashindano yatakuwa ni ngoma ipi inaenziwa na kulinda utamaduni wa Mtanzania, kwa sababu yako baadhi ya maeneo ngoma zetu tayari zimeshaanza kuingia kwenye hatari. Kwa hiyo tutaangalia sasa wale ambao wanahifadhi vizuri, wanaendeleza vizuri ngoma zetu, na matarajio yetu ni kwamba watakaofanya vizuri watakabidhiwa zawadi, na atakayekabidhi ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na Mheshimiwa Rais anafanya hivi kwa sababu anafahamu umuhimu wa kulinda utamaduni wetu. Tamasha litakuwa na kliniki ya kisekta ya utamaduni, sanaa na michezo. Swala lolote wadau wa sekta watalipata pale tamashani, lakini kama ipo changamoto mkija basi pale tutajadili pamoja tuone suluhu yake.